Naam, mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha taarifa hizi tumezipakua katika mitandao yetu ya kijamii at TV47 Kenya kwenye Facebook na vilevile kwenye akaunti yetu ya X at TV47 News na YouTube at TV47 Kenya. Kwenye taarifa nyingine, hazina ya malipo ya uzeeni NSSF imesema kwamba itajitahidi kuhakikisha imeanza kulipa katika kipindi cha saa 24 zijazo. Kwenye ruwaza iliyozinduliwa ya mwaka 2023 2027, wakuu wa NSSF wamesema kwamba Wakenya wanafaa kuchangia kwenye hazina hiyo sio kama kodi bali kama malipo ya kuhakikisha kwamba wanajiandaa vema kwa siku za usoni. George Maringa anaarifu.
Hayawi hayawi huwa. Baada ya kusubiri kwa hamu na gamu, hafla ya uzinduzi wa ruwaza ya hazina ya malipo ya uzeeni NSSF ilizinduliwa jijini Nairobi.
One.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na waziri wa leba Florence Bore wakiongoza hafla hiyo, wote wakisisitiza umuhimu wa kuweka akiba.
If we drive ourselves into the corner where we are just a consumption society, a consuming society, without considering savings, we will land into serious trouble.
We will continue to count on you as we work towards growing the fund and expanding social security to the informal sector.
Ruwaza hiyo kulingana na mwenyekiti wa bodi ya NSSF David Njeru pamoja na afisa mkuu mtendaji David Koros itawezesha Wakenya kupata fedha zao pasipo na matatizo.
Many people are not very comfortable in putting aside now for tomorrow. So I would say the saving culture is all-time low.
We now do an average of 12 days. We brought it from around 3 months. We are now on average doing between 12, 10 and 15 days. With automation, digitization, and all these processes combined in this strategic plan, we should be able to move benefits, turnaround time to basically within a day.
Wakenya nao wakiwa na wingi wa matumaini wa kuboreshwa kwa huduma za NSSF.
Mi ningependa kusave na hiyo NSSF juu hiyo NSSF ni ya government, so hapo unaona nini yako iko na security poa.
Okay, mi na embrace saving ya NSSF. But kwa maoni yangu mi naona ina determine na position yenye uko.
Kwangu kuna siku nilienda huko nikaelezewa mambo na kusave na miaka yenye nitasave niweze kupata hizo pesa na interest ama kenye nitapata after kusave hiyo pesa.
Yote 9 10, macho yatakuwa kwa hazina ya NSSF kuona jinsi itatekeleza wajibu wake na kutimiza ahadi ilizotoa kwa Wakenya. George Maringa, TV47,